Karibuni ndugu watazamaji katika kipindi cha leo cha uchumi na biashara. Kama kawaida, tunajadili mambo mbalimbali kuhusiana na uchumi na biashara ndani na nje ya Tanzania. Tunaelimishana, tunaulizana maswali, lakini pia kutoa ushauri. Na kwa kawaida tunakuwa na mgeni, na kufuatana na mada ya siku hiyo, basi tunakuwa na mgeni ambaye ni mtaalamu katika eneo hilo. Mada ya leo katika ujumla wake ni fursa za nafaka katika uchumi wa biashara wa Tanzania. Fursa za nafaka katika uchumi wa Tanzania. Tunaye mgeni ambaye atajitambulisha na mtajua kwa nini yeye ndiye mtu sahihi wa kuzungumza nasi jambo hili.
Na kama ulivyoelezea Profesa, natokea Baraza la Nafaka Ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, kwa lugha ya Kimombo tunaita Eastern Africa Grain Council. Na sisi kama Baraza la Nafaka kubwa ambalo tunalifanya ni shirika la wanachama ambao wanachama hawa ni wanachama hai ambao wako katika makundi makuu manne. Kundi la kwanza ni wazalishaji wa nafaka ambao tunaita wakulima ambao wako nje ya mkoa wa Dar es Salaam, wako huko kwenye mikoa yetu ambao tumezaliwa wengi. Lakini kundi la pili ni wasindikaji, wale ambao wanaongeza thamani baada ya kuchukua bidhaa kwa wakulima, wanaongeza thamani, tunapata unga wa mahindi, unapata saa ingine mchele kutoka kwenye mpunga, lakini hata pia unapata ulezi ambao unakuwa ni unga wa ulezi au unga wa mtama. Lakini pia kundi la tatu la wanachama wetu sisi ni wafanyabiashara, wale wanaonunua mazao kutoka kwa wakulima ambapo ni kule mashambani, lakini wanakuja kutuuzia sisi ambao ni kule Dar es Salaam, tunakuja kutumia tu mengi ambao hatuzalishi huku. Na kundi la mwisho kabisa ni watoa huduma, na watoa huduma hawa ni mabenki ukiongelea, lakini hata pia kuna makampuni ya bima ya kilimo yamekuja, hao pia ni wanachama wetu. Lakini mbali ya hiyo pia wasambazaji wa pembejeo ikiwemo mbegu, lakini hata pia hizi mashine kama power tiller na matrekta, lakini hata pia swala zima la mbolea. Kwa hiyo hao wote ni wanachama wa Baraza la Nafaka. Na kipekee kabisa tuko nchi 10. Nchi ya kwanza ni Tanzania, tuko pia Kenya, tuko Uganda, tuko Rwanda, tuko Burundi, lakini pia tuko South Sudan, Malawi, Zambia, Ethiopia na pia tuko pale nani kama nilivyosema Ethiopia pia. Na kote huko tuna wanachama wa aina hizo hizo nne na kaliba hiyo.
Ndio. Sasa katika uchumi wa Tanzania hivi ni vitu vyenye fursa kubwa, na uelewe kwamba tunazungumzia uchumi wa viwanda.
Ndio. Ndio.
Tunataka tuelekee kwenye uchumi wa kati mwaka 2025 kupitia kutumia sasa uchumi wa viwanda.
Ndio.
Na mimi naelewa nafaka, kwa mfano ungeangalia tu, kwa mfano ungeenda kule kanda ya Ziwa kama hapo Geita, ukiangalia mchele ule kuchakata, ukienda huko tunakulima mahindi tunavyochakata zitokee chenga, ungetokea unga na kadhalika.
Ndio.
Yote ni sehemu kubwa tu ya uchumi wa viwanda.
Ndio.
Kumbe nafaka kwa maana ya kilimo sasa ina nafasi kubwa sana kama fursa katika uchumi.
Ndio. Ndio.
Labda tuendelee na mjadala kwa hivyo.
Nashukuru sana Profesa. Labda tu kwa faida ya watazamaji ni kwamba kwanza tufahamu kwamba kilimo kinachangia asilimia 29 mpaka 30 ya uchumi mzima, tunasema pato la taifa.
Ndio.
Na katika asilimia hiyo 30, asilimia 16 ni mazao.
Ndio.
Kwa sababu tukiongelea kilimo tunaongelea mpaka mifugo na maeneo mengine.
Ndio.
Na katika mazao hayo asilimia 9 ndio inachangia katika ambao ni nafaka. Kwa sababu uzalishaji wetu sasa hivi ulivyo ni takriban tani milioni 16 kwa mwaka mzima za mazao za nafaka ni asilimia ni milioni 9 na milioni 7 ni mboga mboga na mazao mengineyo.
Ndio. Za nafaka zote. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo uchumi tu asilimia 16 ni uchumi unatokana na mazao na asilimia 9 ni nafaka.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza kuona ni kiasi gani cha nafasi ambayo iliyoko ya nafaka katika uchumi wetu wa Tanzania. Na kama ulivyosema, nafaka kuu ambazo zimekuwa zikizalishwa au hata pia tukifanya biashara ni nafaka ya mahindi, mchele, ngano, shairi, mtama, uwele, lakini hata pia mazao ya mikunde kunde, soya unaongelea, lakini pia kuna tunaongelea kuna hizi kama choroko, dengu na mbazi na pia kwenye mikunde kunde, ambao soko lake ukiangalia haswa mazao haya ya maharage na mikunde kunde, masoko yake yako India na nchi za Asia zaidi, kwa sababu sisi wa Tanzania huku tunatumia zaidi ulaji wa ngano.
Ndio. Hivi mbazi nazo zitaangukia huko. Aha. Ndio. Ndio.
Na kama ulivyosema, labda ingekuwa ni vizuri pia watazamaji wakafahamu kwamba nafasi yetu ikoje, kwa sababu ukiangalia sasa hivi kwenye zao la mahindi uzalishaji wetu sisi ni takriban tani milioni 6, lakini mahitaji ni tani milioni 5.
Ndio.
Kwa hiyo tuna tani milioni 6, mahitaji ni tani milioni 5, tuna excess ya tani milioni 1 ambayo Mara nyingi sana hii excess tunaweza tukawauzia majirani zetu.
Kwa tani milioni 6. Aha. Ndio.
Ndio.
Tumeona kuona tukiuzia majirani. Kwa mfano wakati wa mkutano wa SADC pale tuliona soko zuri sana lilijitokeza hapa Afrika Kusini, likajitokeza Zimbabwe vile vile, likajitokeza Kenya.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na tukaona ni fursa ya kuuza nafaka kwa maana ya mahindi tukiwa mfano hapa tuna ziada.
Ndio. Ndio.
Lakini mimi naandika makala zangu mahali fulani, sio uchumi mzuri kuuza nafaka ghafi.
Ndio. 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 Ni kweli kabisa.
Tuongezee thamani, kwa sababu tukiuza mahindi kama mahindi, maanake tumepeleka nje kazi, tumepeleka nje yale mabaki kwa maana ya pumba, tumepeleka nje mapato ya serikali kuu, tumepeleka nje mapato ya serikali za mitaa hizi.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo hapo hapo kwenye baraza lenu hilo bwana, tuambieni tuuze, lakini tuambieni pia tuongeze thamani ndani ya nchi.
Ndio. Ndio.
Ndio uchumi wa viwanda anazungumzia Mheshimiwa Rais.
Ni kweli kabisa Profesa, na kama ulivyosema lengo kubwa la sasa hivi baraza la nafaka ni kuweza kusaidia tuweze kwenda kwenye uchumi wa kati. Sasa hivi viwanda vinachangia asilimia 12, lakini tunataka tusogee mpaka asilimia 17.5.
Ndio.
Na njia hiyo pekee ambayo mpaka tufikie uwezo wa uchumi wa kati itabidi tutoke kwenye kuuza mazao ambayo ni ghafi kama ulivyosema, tuende kwenye kuuza mazao ambayo yamechakata. Na tumefanya hivyo. Mwaka jana tulipata fursa ya tulikuwa kuna mradi unaitwa USAID Nafaka ambao uliwawezesha wasindikaji wa unga na mahindi 30 kutoka kule kusini Mbeya, Iringa na pale Songwe kuweza kwenda kwenye, tuliwapeleka Nairobi, lakini pia tukawapeleka pale Lusaka na mji wa Lilongwe kule Malawi kuona masoko.
Ndio.
Na tulishtuka kuona kwamba kuna mahitaji makubwa kabisa haswa ya mchele ukienda kule Zambia, ambao sisi tunauza mpunga kama ulivyosema, tunatoa ajira kwa wenzetu kwenda kufanya hilo zoezi, lakini ya kuongezea thamani hapa ndani.
Ndio. Ndio. Badala ya kuongezea thamani hapa ndani.
Kwa hiyo nadhani kama ulivyosema Profesa, ni muda ambao imefika watu tuweze kuangalia jinsi gani ambavyo tunaweza tukaongeza thamani. Na tuligundua kuna changamoto nyingi katika ziara zile tulizoenda. Moja, tuligundua kwamba kuna swala zima la ufahamu wa swala zima la currencies, hizi bei, fedha.
Fedha. Kwacha ya Zambia, Malawi na shilingi ya Tanzania.
Ya kwacha ya Zambia ya Tanzania.
Ehe.
Kwa hiyo wafanyabiashara wetu walipata tabu sana kuweza kufanya conversion.
Aha. Ile kujua kuconvention, kukubadilisha.
E-conversion. Kwa hiyo unaweza kujikuta umeweka bidhaa yako ikawa ni gharama ya juu au ikawa chini.
Ndio.
Lakini pia tofauti pia za lugha. Japokuwa Kiingereza kimekuwa, lakini ukiangalia wafanyabiashara wetu wengi kidogo swala la lugha limekuwa ni shida.
Bado ni Kiswahili.
Kingine tukachogundua katika changamoto ilikuwa ni swala la usafirishaji. Gharama ya usafirishaji ni kubwa sana.
Ndio.
Takwimu zinavyoonyesha sasa hivi 20% ya bei ambayo tunaicharge. Mfano mtu anausafirisha mahindi kutoka Songea mpaka Dar es Salaam, ana gharama yake ni takriban 150 mpaka 200.
Ndio.
Lakini 150 shilingi mpaka
150 nini? Ndio, kwa kilo, ehe.
kwa kilo. Sasa ukiangalia kwa kilo ni kwamba asilimia 150 mpaka 200 ni karibu 20% ya bei, ambao ukienda kwenye nchi zingine ambazo zinatumia usafirishaji kama wa standard gauge au reli, ile gharama unaweza ukaipunguza mara nusu au robo tatu ya hiyo gharama.
Kwamba tunachozungumza hapa ni nafasi ya nafaka, fursa za nafaka katika uchumi wa Tanzania, na ndicho tunazungumza na Bwana Ndesanjo Junior kutoka Baraza la Nafaka la Afrika Mashariki.
Ndio. Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Aha. Kwa hiyo sawa. Kwa hiyo ni vizuri hiyo umezungumza kwa sababu tumeweka katika watu wa SADC tena, samahani nitafanyia marejeo mengi pale kwa sababu nimeandikia kiasi fulani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tulizungumza hilo kwamba kuna masoko haya lakini kuna hilo unazungumzia usafiri kwa maana ya miundombinu.
Ndio. Ya miundombinu.
Miundombinu na hii katika maana pana sana, kama tumezungumza hii eneo huru la biashara Africa, African Continental Free Trade Area ni kitu kingine tumeweza kuzungumzia mahali fulani.
Ndio. Ndio.
Kwa kweli mimi niliwahi kusema bila kufix tuseme ili swala la miundombinu, biashara kati ya hizi nchi bado itakuwa ni tabu.
Ndio. Itakuwa ni tabu.
Inaweza ikawa bado rahisi zaidi kununua mahindi kutoka Brazil kuyauza hapa kuliko kuyatoa Songea kuyauza hapa, kitu ambacho hakitaki kitokee.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Hapo uliposema kwamba unaweza ukanunua mahindi kutoka Brazil. Sasa hivi nilikuwa naelezea kwamba uzalishaji wa mahindi ulivyo, lakini tukienda kwenye ngano, uzalishaji wetu nchini ni takriban tani 100,000.
Ndio. Kwa mwaka bila shaka.
Na tuna kwa mwaka, lakini mahitaji ni tani milioni 1.
Kwa tuna gap la tani 900,000.
Tunaingiza gap la tani 900,000, na yote hii tunaitoa kutoka Argentina, huku Russia, lakini pia na Brazil inaagizwa.
Ndio. Aha. Sasa hebu fikiria kwanza gharama kule za uzalishaji, nafikiri ndio teknolojia labda iko juu, lakini fikiria usafirishaji.
Iko juu. Ndio.
Kwa nini hapo Hanang kwa marafiki zangu, Hanang huko Arusha Wewe unafahamu West Kilimanjaro kule kwa babu yako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa nini tusilime ngano? Hailimiki kule?
Kwa kweli Prof, niseme tu kwamba nafikiri ndio.
Kwa sababu maana hapa tunazungumzia fursa. Sasa kama kuna pengo la tani 900,000 sokoni, Mungu akupe nini tena mzalishaji?
Ndio. Ndio. Ni kabisa, kabisa. Kwa kweli nafikiri Prof na kwamba tumelala. Na niseme pia kama ulivyosema, nilishtuka kuuliza na kufuatilia kwa undani, nikagundua wanavyosema wao kwamba gharama za kusafirisha ngano kuitoa huko kuileta hapa huko Brazil na Argentina ni more cheaper, yani kwa kumaanisha ni rahisi zaidi kuliko mtu kuchukua ngano kutoka West Kilimanjaro au Sumbawanga kuleta hapa Dar es Salaam.
Ndio. Ni rahisi zaidi. Ndio. Ndio.
Sasa kuna mambo mengi, inaweza kuwa labda walikuwa wanamaanisha kuanzia kwenye gharama za uzalishaji. Inaweza kuwa kwenye kuzalisha labda heka moja gharama za kwetu ziko juu zaidi ya za wenzetu kwa sababu ya teknolojia.
Ndio.
Lakini hiyo haizuii kwamba, na sidhani kama kuna utofauti mkubwa sana wa bei. Unaweza ukawa ni kidogo, lakini naweza nikasema makampuni ambayo yananunua ngano kutoka nje ya nchi yanapata faida kwa sababu yanapata naweza nikasema ruzuku ile kidogo, kwa sababu wananunua kwa wingi, tani nyingi kidogo.
Kwa wingi, yeah, ndio, kwa wingi. Yeah.
Kwa hiyo kuna haja ya wakulima wetu, na naona Sumbawanga wameamka. Tumefanya uhamasishaji mkubwa sana Sumbawanga wa zao la ngano, wameanza kuamka. Lakini kule Kilimanjaro naweza nikasema pia kutokana na mabadiliko ya tabia nchi yamesababisha kidogo hali ya wakati ule, miaka ya zamani ile wanasema Prof, miaka 70 80 kidogo kwa kuna hali nzuri ya mvua na tunajua ile kijani imekuwa safi, lakini sasa hivi kidogo kumetokea mabadiliko makubwa sana.
Ndio. Ndio. Aha.
Kwa hiyo pamepelekea kwamba uzalishaji pia umepungua.
Sasa tunazungumzia ni fursa ya nafaka.
Ndio, ndio.
Na hapa umetumia mfano wa ngano tu hapa kutoka Brazil.
Ndio.
Na naelewa wanunuzi wengi wakubwa pengine ni hivi baadhi ya viwanda hivi vya kutengeneza bia na vitu kama vile, si ndio?
Ndio. Ndio.
Sasa hii bado ni roho inaniuma, tani 900,000 zinaingia kutoka nje.
Zinaingia.
Fikiria zingezalishwa ndani hapa.
Ndio, ndio.
Kuna kitu kinaitwa multiplier effect, trickle down effect, kwa maana ya kwamba 900,000 hizi hata zingeenda basi 500,000, wenyewe tuachie hizo laki ngapi zilizobakia huko, kwa maana ya ajira ya wakulima wetu wale wadogo wadogo, kwa maana ya watu wa pembejeo, kwa maana ya hata kodi zile katika serikali za mitaa na serikali kuu.
Sawa sawa. Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa kweli ni bado tunabakia kuwa huwa naitaga sleeping giant.
Ndio. Yaani kwa lililolala.
Tunabakia kuwa dude kubwa lililolala.
Kwa kweli Prof umeongea kitu kizuri, na niseme tu kwamba tunatumia takriban dola 200, milioni 225 kuagiza ngano nje ya nchi. Kwa hiyo hili lilikuwa liwe pato la Tanzania, la Watanzania.
Sasa? Aha.
Ni ajira ngapi ambazo zingetengenezwa kwa wadau wa Tanzania kuweza kupata nani.
Ndio.
Kwa hiyo tungeweza kuongeza ajira, lakini hata pia haya ingeweza kuwa mapato ambayo tungeweza kuyaongeza katika nchi yetu. Kwa hiyo ndio, ndio.
Na ukiwa hapo hapo Ndesanjo, kwa sababu kutumia dola milioni 225 kuleta ngano ambayo kimsingi inaweza kuzalisha hapa, kiuchumi maana yake nini?
Ndio. Ngano nje ya nchi. Ndio.
Maana yake ni fursa imepotea, ni fursa ya ajira, ni fursa, tunasema ajira moja kwa moja na sio moja kwa moja.
Ndio. Ndio.
Tunajua katika kila mtu mmoja aliajiriwa kuna watu kama watatu hivi tuseme wanaajiriwa pembeni.
Wanaajira.
Lakini hapa kuna suala la fedha za kigeni.
Ndio.
Kutoa dola milioni 225 kwenda nje ya nchi kwa uchumi sio vizuri.
Ndio.
Tunamuumiza gavana wetu pale, ile gap ya katika balance of payment ile gap inakuwa kubwa kidogo.
Ndio.
Kwa sababu tuelewe pia kwamba fedha nyingi zinapotoka kwenda nje unafanya shilingi inakuwa ni dhaifu.
Inakuwa kubwa. Ndio. Ndio.
Na shilingi ikiwa ni dhaifu sio vema kwa wana na mabinti wa Tanzania.
Wa Tanzania.
Nataka tu nifafanue hilo.
Nashukuru sana Profesa kwa uchanganuzi wako mzuri. Kwa hiyo nadhani kwa kweli naamini pia kupitia kipindi hicho watazamaji wanaweza wakaziona hizi fursa na wakaingia.
Kwa nini sasa zile laki, kwa sababu watu pia na wana akili zao.
Ndio.
Kuna tani 900,000 zinaagizwa kutoka nje ambazo ungeweza, issue ni kwa nini hazizalishwi hapa?
Ndio.
Ni hatufahamu, hatuna ujuzi, hatuna ardhi, kitu ambacho sitaki kuamini.
Ndio. Ndio. Ndio.
Shida iko wapi?
Ni kweli. Kwa sababu Prof, labda niseme tu changamoto kubwa imekuwa ni kwamba kwa sababu ya uzalishaji mdogo ulioko nchini, makampuni yanalazimika kwenda kuchukua nje ya nchi na kutokununua hapa, kwa sababu mfano, nitakupa tu mfano mmoja.
Ndio. Ndio.
Na nilikuwa nisingependa niweke kwenye rekodi, lakini ni vyema watu wakafahamu. Bakhresa kwa siku moja anasaga takriban tani 1000 za ngano, ambao ukiangalia uzalishaji, mimi ninakumbuka kuna wakati kwa tuna mwanachama wetu mmoja ambaye yuko Sumbawanga pale, ana takriban karibu hekta hizo 1000 au 800 na kitu, ambao amezalisha takriban karibu tani 1000.
Za ngano.
Hapo amekaa kipindi cha kama miezi 5 amezalisha hizo tani 1000.
Ndio.
Sasa akawa ananiambia natafuta soko, yani yeye ndio mkulima mkubwa huko alipo.
Ndio. Ndio.
Sasa kampeleka bwana, tukabidi nimsaidie kumuunganisha kumfikisha kwa Bakhresa.
Mm.
Bakhresa alikuwa hana shida, tukaribisha mzee wetu.
Ndio.
Akamwambia bwana karibu bwana. Sasa wewe unataka kutuzia nani tani ngapi? Basi akaongea kwa bashasha kabisa kwamba na tani 1000.
Mm. Eh. Eh.
Yule mzee akabidi amwambie sasa, alipokaa akamwambia akawa anamuuliza unapozalisha, baadaye akamwambia sisi kwa siku tunataka tani 1000.
Eh. Eh. Ai.
Yaani alijiona vibaya sana.
Kwa hiyo ni mauzo ya maana yake utusupply siku moja.
Akaona ni siku moja tu. Wow, una siku 365.
Mwaka una siku 365.
Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni kwamba ndo maana wana opt kwenda kununua kule kwa sababu wanaweza wakapata kwa wingi zaidi.
Ehe. Mm. Mm, mm. Ya, na nilikuuliza bila shaka sio kwa sababu sifahamu, kwa sababu iko kwenye sehemu mbalimbali, kwenye mbalimbali.
Na yes. Ndio. Iko kwenye sehemu mbalimbali. Ndio.
Kuna swala la tunasema kufikia hizo volumes. Ndio tunaambiana tuna fursa sijui za nazi Moro, wapi hapo Komoro, wapi wapi.
Ndio, hizo volumes.
Swala ni kwanza kupata hicho kiwango kwa wakati mmoja, kupata ile consistency tunasema.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Maana yake nikwambia sawa, hata niletee baadhi hizo tani 1000 kila baada ya mwezi inakuwa ni tabu. Mtu analeta mara moja anapotea.
Inakuwa ni tabu. Anapotea.
Kuna swala pia la ubora.
La ubora kabisa.
Ubora. Kwa mfano, na nitaka nizungumze kwa mfano kwenye mahindi, nitakuwa natoa mfano hapa na pale.
Yeah. Yeah. Ndio.
Mimi kiasi fulani naifahamu hii sekta.
Ndio.
Kwenye mahindi, tungezungumza mahindi, tungezungumza hata karanga, na ni swala la ubora ni muhimu sana.
Ni kweli kabisa.
Sio swala tu la kusema nina tani sijui milioni kadhaa na kuna hata surplus.
Ndio.
Swala pia kuna swala la ubora.
La ubora.
So kwa mfano swala la mvuke, ile moisture content, na vitu kama vile.
La mvuke. Ndio. Ndio.
Watu wenzetu inapokuja swala la chakula ni kitu sensitive sana.
Ni kweli.
Tungekuwa tunazungumzia soko la Ulaya, kuna ile tunaita sanitary and phytosanitary condition, masuala ya usafi haya.
Na in fact, kweli.
Kwa hiyo lazima tuelewe kwa upana wake kwamba fursa ipo ni kweli, lakini sio tu kwamba kwa mfano nikitumia Mzee Bakhresa kwa mfano, sio kwamba tu atapokea ngano tu ili mradi ni ngano, kwa sababu mwisho wa siku kuna sisi walaji.
Ndio. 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 Ni kweli. Na walaji. Changamoto kubwa ambayo tunaiona na sio tu kwenye nafaka lakini hata pia kwenye kilimo, sekta nzima ya kilimo.
Ndio. Mm.
Jambo la kwanza ni volumes, kama ulivyosema, upatikanaji wa wingi wa mazao kwa wakati mmoja, kwa sababu unakuta makampuni ambayo tulikuwa na, kama sisi tuko nchi hizi za, tuko hizi nchi 10 zote, tunapokea mahitaji makubwa sana kutoka kwa wafanyabiashara, lakini unakuta mtu anakuambia mimi naweza nikasupply kiasi hichi kwa muda huu, siwezi.
Mm. Mm. Ndio. Ndio. Mm. Mm. Mm.
Lakini pia kama ulivyosema ubora.
Swala nini? Kama nina kijitani kimoja hapa, tani 10, tani 1000 pale, ni gharama sana kwangu mimi kuzikusanya.
Ndio. Kuzikusanya.
Aggregation ile tunasema.
Yes.
Kwa sababu itabidi niende na kigunia nichukue pale, nichukue pale, nichukue pale, inakuwa ni tabu sana.
Ni kweli kabisa.
Sasa Bwana Ndesanjo Junior, baraza kama baraza, kwa nini tusituweke kind of labda collection point hivi, watu wote waje wakute pale, Mzee Bakhresa akija pale akute tani 100,000, 200,000, 300,000.
Ndio, ndio. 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 Tumefanya hilo Profesa, na nashukuru sana kwa kulileta. Tumefanya hivyo kwa ukubwa kabisa. Tunavyoongea sasa hivi tuna hizi tunaita aggregation center takriban karibu 135 ya kukusanyia mazao, lakini haswa kinafaka.
Ndio. Okay, ni sehemu ya kukusanyia mazao. Na hii iko hapa, nikienda nilikuwa nazungumzia maziwa, nikienda kwa rafiki zangu akina Victor pale Morogoro, Shambani Enterprise, sijui kama vijana mmesoma nao SUA, unafahamu.
Ndio. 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 Nawafahamu, nawafahamu vizuri.
Kwa hiyo unaona ukizungumza maziwa wanafanya pale, wana hizo sehemu za kukusanya, ehe.
Ndio. Ona. Ndio. Ndio. Kwa hiyo tulichokifanya ni kwamba wakulima waweze hizi aggregation centers ziko kwenye level ya vijiji kule ambapo wanaweza wakaenda wakakusanyia mazao yao yote wakaweza kuyaweka pale.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta kama ni wakulima wa mahindi wanakusanya na mpunga wanakusanya na tumekifanya hicho kikanda. Kwa hiyo kwenda kanda ya ziwa kule kuna maeneo ambayo tayari na tuna sisi kama Baraza la Nafaka tuna wataalamu wetu wanakagua maghala kuhakikisha kwamba yako kwenye ubora wa kuweza kuhakikisha kwamba wanaweza kuhifadhi ule mzigo.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Mm.
Kwa hiyo kanda ya ziwa, lakini hata pia kanda ya kusini, kanda ya kaskazini na hata kanda ya huku magharibi kuna maghala ambayo tumeweka kule kama ulivyosema, lengo kubwa.
Mm. Ndio.
Lakini hata pia serikali tusiiache pembeni, Profesa, Wizara ya Kilimo kupitia mradi wao BRN, matokeo makubwa sasa, ulisaidia sana katika kujenga nafikiri takriban maghala 130 na kitu ambayo yaliweza kuletwa kule maeneo mbalimbali kupitia ule mradi wa Koabama.
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Na wakulima sasa hivi wanapata nafasi ya kwamba kuweza kukusanya mzigo. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana kwa mnunuzi, kwa sababu mnunuzi shida yake kama ulivyosema, economies of scale, uko sahihi kabisa kwamba asingependa haja azunguke.
Yeah. Yeah. Mm.
Anataka bwana, mimi nikija napata mzigo sehemu moja, lakini pia atauliza ubora uko vizuri, na ni kwa sababu yeye atakwambia nataka grade 1, nataka grade 2, nataka grade 3.
Mm. Mhm. Mm. Ndio. Kwenye mchele ambapo pia ni nafaka nimeiona hiyo, mi nazungumza vitu ambavyo nimefanyia tafiti.
Kwa hiyo ndio. Ndio. Ni kweli kabisa.
Chimala SACCOS pale Mbeya.
Ndio.
Walikuwa ni mmoja wapo mfano, sina hakika siku hizi ikoje, lakini kuwepo ile swala watu wanaleta michele yao, mchele wao ya mahindi.
Ndio. Ndio.
Ukienda Kibaigwa angalau unajua volume kubwa unaweza kupata kwa wakati mmoja.
Ndio, ndio.
Ndicho hicho ninachozungumza hapa, kwa sababu mimi kama mnunuzi, kwanza muda wangu wa kwanza kuzunguka, kwa maana usafiri, mara nifike na lori, baada ya lori niende na pikipiki, pikipiki niende na punda, mpaka nifike kule mwisho nianze kubeba mzigo, siku nazokaa pale nazolala, ni ndio tunazungumza economies of scale.
Ndio. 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 Ndio, ni kweli kabisa.
Sasa ndio hapo na ni vizuri watu wakaelewa. Hatupendi, lakini ndio inabidi watu waelewe kwa nini inabidi wakati fulani kununua kutoka huko Urusi, kutoka huko Argentina, kwa sababu kule ukienda unakuta ni shamba limoja likubwa labda kama Dar es Salaam au Arusha nzima, shamba moja huku mpaka kule tunasema.
Ni kubwa kabisa. Ni kweli kabisa. Ndio. Mbali tu ya ile kwamba wingi, Wingi unaanzia wapi? Unaanzia kwenye tija.
Aha.
Tija yetu sisi sasa hivi mfano kama mahindi tunazalisha takriban tani moja tu kwa hekta.
Ndio. Mhm.
Na wakati wenzetu Egypt, wenzetu hapo wako Afrika, wanazalisha tani 7.7.
Mm. Mm. Na kiasi fulani wako jangwani jangwani actually.
Wako jangwani.
Na maji wanasubiri haya ya kwetu ya Blue Nile na nani yanapita hapo Victoria ndio wanaenda kuyakuta kule.
Kwa hiyo hili la kushtuza ya kwetu haya. Ndio wanaenda kukuta kule tani 7.5. Lakini pia ukiangalia kwenye mchele tunazalisha tani tunazalisha tani 2 kwa hekta.
Ndio.
Na wakati wenzetu ukienda hapo Egypt kwenyewe na Nigeria wanatumia tani ni tani 10 kwa hekta hiyo hiyo, mara tano zaidi.
Ya, mara tano zaidi.
Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba hiyo tu yenyewe inaturudisha sisi kuwa ile wanavyosema kuwa ushindani, kuwa competitive kwenye soko, kwa sababu tayari uzalishaji wako tu kwa sehemu ndogo. Na unaangalia hata kwenye nchi kama Thailand au nchi kama nchi ya Israel, wamefanya mapinduzi makubwa sana ya kilimo kwa sababu wametumia eneo dogo kuweza kuzalisha kwa wingi.
Ndio.
Na huku ndio tunapoenda Profesa, kwa sababu wanavyosema ifikapo mwaka 2030 tutakuwa watu 9 billion, au sijui tunazidi kuendelea kwenda kufika kwenye, kwa hiyo kiasi cha watu kinazidi kuongezeka, eneo lazidi kupungua.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo jinsi linavyozidi kupungua ni kwamba itabidi tutumie eneo dogo kuzalisha kwa wingi. Na hata hapa ndio tunakuja sasa kwenye mambo ya science and technology.
Ndio.
Kuna haja sasa ya kuja pia na teknolojia mbalimbali bunifu za kuhakikisha kwamba kama ni mbegu zinaongeza tija, lakini hata kama tunatumia mashine ambazo zinaweza zikaongeza, au kama ni mbolea ambayo inaweza ikaongeza uzalishaji.
Mhm.
Ukiangalia kama unavyosema kule Mbeya, zamani ulikuwa kwa sababu ya kutumia organic farming walikuwa wanapata, unakuta labda kwenye kilimo hai walikuwa kule, unakuta kule shambani labda anapata magunia 10 ya mpunga, lakini sasa hivi watu wanaenda magunia 25 kwa heka mpaka magunia 30 kwa sababu ya umwagiliaji, lakini hata pia kidogo unakuta wanaweza kutumia
Organic farming, kilimo hai. Ndio. Aha. Ndio. Na hii nafikiri ni habari nzuri. Tunategemea sasa Mheshimiwa Waziri wetu wa kilimo, wa kilimo kimsingi, Mheshimiwa Hasunga, Mheshimiwa Bashe.
Ndio, ndio, ndio,
Tunaamini sasa kwa maana kwa sababu mambo mengine masuala ya kisera unajua, kusudi uweze kufikia hiyo teknolojia, masuala ya bajeti, unawekeza kiasi gani kwenye kilimo, ndio pengine itatukomboa tufike hapo.
ndio,
Nimefanya uwezeshaji mwingi kwa watu wa mfano Action Aid kwenye kuchambua hizi bajeti za kilimo.
ndio,
Tuna makubaliano yale tumekuwa nayo ya Malabo, ya Maputo na kadhalika kwamba tuweke angalau asilimia 10 za bajeti zetu kwenye kilimo.
ndio,
Ni vitu ambavyo vingeweza kusaidia kwa maana tunarudi tena kwenye sekta ya kilimo tukaongeza huo ufanisi kwa maana efficiency.
ndio, ndio, ndio,
Kwenye tani hiyo moja tuzalishe kiwango shindani na wenzetu.
ndio, na wenzetu,
Ndio hicho kitatusaidia sasa tusinunue kutoka Brazil, kutoka Argentina, tukizizalishia hapa ule uchumi wa viwanda tunaozungumzia utakuwa halisia zaidi kwa kupitia kilimo.
ndio, ndio, ndio. Ni kweli kabisa Prof, na kama ulivyopata kusema kwamba uchangiaji kwenye sekta ya kilimo haswa kwenye swala la bajeti kwa kweli unabidi uongezeke. Tumeweza kuona kupitia Malabo degradation watu wenzetu wa Botswana wamepiga hatua, wanakaribia pale 10% ile ambayo tulikuwa tumekubaliana.
Ndio. Mhm. Ndio.
Lakini sisi ukiangalia tumekuwa tukiona kidogo bajeti ikishuka kila mwaka, japokuwa kilimo sio tu kilimo, kilimo kina viwanda na kina channel nyingi, lakini pia tuna mfano bajeti labda mfano ya mambo ya tafiti.
Ndio. Aha. Ndio. Mm.
Kuna haja sana ya kufanya tafiti ya R&D, ya research and development, tafiti na maendeleo.
Tafiti na maendeleo.
Kuna haja ya kufanya sana kwa sababu wenzetu ndio wameweza kusogea hivyo kwenye teknolojia, kuja na ICT programs ambazo zinaweza zikasaidia kuweza hata pia kusell kilimo chetu katika mataifa, kwa sababu sasa hivi tuko kwenye global world, tuko kwenye dunia ambayo ni ya kijiji, tunataka tufikishe taarifa zetu za kilimo kwa watu wengi kwa kasi.
Ndio. Mhm. Ndio.
Kwa hiyo nadhani bajeti yetu, ukiangalia bajeti mnamo mwaka 2016 2017 ilikuwa karibu takriban 4%. Sasa hivi inazidi kushuka mpaka 1%.
Mhm.
Sasa unaweza ukaona kwamba inaweza ikawa kwamba kwa sababu pia katika kufikia azima ya viwanda lazima pia upunguze kidogo kwenye kilimo, uweze kuingiza zaidi kwenye viwanda ili uweze kuinject.
Mhm.
Lakini tunasema kwamba pia bajeti ikiweza kusogea ikafika asilimia, ikakaribia asilimia hata 5, 6 au 7, tutaweza kuona kwamba kuna matokeo makubwa zaidi, kwamba uzalishaji utakuwa ni mkubwa zaidi. Lakini hata pia na kwa sababu ukiangalia Prof, kama tulikuwa tukiangalia swala la fursa, ili tuweze kufikia sehemu ambayo tutajitosheleza na kuuza pasipokuwa na wasiwasi wa bara la njaa, kwa sababu kumekuwa kuna matatizo ya sera kwamba tunaambia tusiuze nje ya nchi.
Ndio.
Lazima tufikie sehemu yeah.
Na ni vizuri ya samahani, Mheshimiwa Rais juzi hapa amezungumza vizuri sana kwamba huyu mkulima hujaingia gharama zake hujamsaidia, mpangilio wake hujui.
Ndio, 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 haujamsaidia,
Mimi nawafundisha nyinyi business plan. Pengine business plan yangu mimi ni kununua kuuza Malawi, ni kulima kuuza Malawi, ni kulima kuuza Zambia, au pengine nalima mahindi niuze mabichi.
Ndio. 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 Mabichi.
Alafu unakuja kuniletea polisi wapi na wapi?
Ndio. Ni kweli. Na nadhani pia Prof, wa serikali wanafanya hivyo kwa nia njema wao kulinda swala zima la njaa, lakini pia tufahamu kwamba wangekuwa wana mifumo mizuri ya kuchukua takwimu za uzalishaji tungekuwa tunajua, kwa sababu kwa takriban miaka 10 Tanzania tumekuwa tukiwa tuna ziada ya 20%, tunazalisha 120%.
Ndio. Kwa sasa hivi kwa kweli takwimu zilizonazo nafikiri hapo 120 124 hata kuendelea pale.
Ndio. 124, ambao sasa tukitaka tufikie sehemu ambao hatutakuwa na wasiwasi hata tukiexport kwa majirani zetu ambao wengi wanatutegemea, kwa sababu sasa hivi tufahamu Prof, kuna soko la ndani, kuna soko la nje ambao ni hizi ni aina za masoko, lakini pia kuna soko la hawa watu ambao ni wakimbizi, kuna soko World Food Program
Ndio. World Food Program kwa mfano kwa jamaa yangu Mohamed. Yeah.
Mohamed ambao mwaka jana wamenunua karibu tani 176,000 kutoka Tanzania, tunashukuru sana.
Aha.
Lakini pia mbali ya hilo kuna soko la mifugo ambalo linategemea haya ya mazao, na mwishoni kabisa ni ongezeko sana thamani viwanda vyenyewe binafsi
Aha. Ndio. Hivi kwa mfano hata viwanda vya vinywaji, bia na kadhalika.
vya vinywaji kama bia, wanatumia mahindi mengi sana sasa hivi. Walikuwa wanatumia mtama na uwele, sasa hivi wanatumia mahindi 50% ni mahindi.
I see.
Kwa hiyo unaweza kuona ongezeko hilo. Kwa hiyo kupitia hizi fursa za masoko, tukiweza kufikia 50%, tutoke kwenye hii 20% kwenda kwenye 50%, tutauza pasipokuwa na wasiwasi wa njaa kabisa.
Aha.
Kwa hiyo ndo 50, 50%, kwa ni kwamba tuweze kufika sasa hivi tu produce 150%.
50% ya ziada, sio? Aha. Ndio. Aha.
Hapo tutakuwa tuko relaxed na tunaweza tukauza nchi zingine pasipokuwa na wasiwasi.
Ndio. Yeah. Ni vizuri pia watu wakaelewa kama mfano vizuri sana, kuna soko la ndani, kuna soko la nje, kuna soko la viwanda, kuna soko la mifugo na kadhalika.
Ndio. La mifugo na ndio
Kwa hiyo ni swala la mtu kuamua ajikite kwenye soko gani kusudi apate hizo fursa.
kwenye soko gani ili aweze kupata. Fursa zingine ambazo tunaziona kama kwenye swala la mahindi, watu wangeweza kuangalia soko la Kenya, la Rwanda na hata pia Burundi na DRC Congo. Vivyo hivyo na mchele tunaona na Sudani ya Kusini.
Na Sudani ya Kusini, nimekaa pale mimi nimeona kule chakula kingi kinakuja kutoka Uganda kuliko huko kwetu.
Yes, na Sudani ya Kusini kutoka Uganda, kutoka Uganda.
Malizia sentensi ya mwisho.
Sawa sawa. Lakini pia labda niishie tu kwa kusema kwenye kwamba kuna changamoto kubwa ambazo pia tungeweza kuziomba serikali zikaweza kusaidia. Moja ilikuwa ni kuhusu hizo gharama za usafirishaji. Tukaweza kuzipunguza kutoka hata 20% mpaka 5%. Lakini pia swala zima la gharama, muda wa kuchukua kupata export permits ina export documents inachukua takriban masaa 96 ambao ni siku 4 kuweza kupata hizo documents. Na wakati ukienda nchi ya Rwanda ni siku moja tu. Kwa hiyo efficiency.
Hivyo ndio tunaita tarifa non-tariff barriers.
Yeah. Na tariff barriers.
Non-tariff barriers actually, vikwazo visivyo vya kikodi.
Yes, na mwishoni kabisa ni kwamba gharama ya kuweza kupata hizo export documents ni takriban dola 265 ambao ni gharama kubwa sana, karibu 500,000 na kuweza kupata dokumenti zote.
Yes. Na pengine ndio ingekuwa ndio faida ya mtu pale.
Ningekuwa ni faida ya mtu pale. Kwa hiyo nafikiri serikali ingeweza kuangalia kwa jicho la pembeni jinsi gani ya kuweza kuzipunguza hizo gharama ili iwe watu wakija wale investors kwa sababu sisi tunaangalia sasa hivi sekta binafsi inabidi ikue ili tuweze kufikia kwenye uchumi wa katikati kupitia kilimo. Nafikiri ni rai kwamba sasa hivi serikali iweze kusaidia uwekezaji mkubwa wa sekta binafsi, lakini hata pia tuweze kuingia wengi tuweze kujikita kwenye kilimo, kwenye viwanda ili tuweze kuuza bidhaa ambazo zimechakatwa. Tuweze kupunguza 29% ambayo sasa hivi iko kwenye 20%, lakini tutoke kwenye viwanda 12.5% kwenda kwenye 17.5% kupitia hivyo.
Yeah.
Lakini hata pia rasilimali ya vijana, tutoke sasa kwenye watu wa makamu kuanzia miaka 40 na 60 kulima, vijana wengi kuanzia miaka 20 mpaka 40 waingie kwenye kilimo kwa sababu nguvu kazi.
Kama wewe mwenyewe hutaki kulima, unatuachia sisi wazee.
Ndio. Nashukuru sana Prof.
Ndesanjo, nashukuru sana.
Asante sana Prof.
Nashukuru sana, kipindi kizuri sana.
Nashukuru sana Prof.
Nashukuru. Ndugu watazamaji, kama mmeona kipindi murwa, shida yetu siku zote ni muda hapa Ndesanjo.
Ndio.
Tungekuwa na muda tungeendelea. Kipindi cha leo tumejadili kama mlivyoona suala la fursa ya nafaka katika uchumi wa Tanzania. Narudia tena jina lako na ulipo kusudi wale ambao hawakubahatika kusikia mwanzoni wajue ni nani na umetokea wapi, lakini wakijua pia wewe ni mwanafunzi wangu pale Mzumbe.
Ndio. Ndio. Nashukuru sana Profesa.
Karibu.
Mimi naitwa Bwana Junior Ndesanjo, ni mkurugenzi wa sera na mipango kutoka Baraza la Nafaka Ukanda wa Afrika Mashariki na Kati.
Asante. Nashukuru sana.
Asante. Nashukuru sana Profesa.
Nashukuru sana.
Asante.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.